Skirt ni vazi la wanaume kulingana na mila na desturi ya Kiyahudi. Usinishangae sana. Skirt ni vazi la wanaume kulingana na mila na desturi za nini? Ya Kiyahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Wayahudi hao hao walikuwa wanaambiwa usivae vazi la mwanaume au vazi la mwanamke, si ndivyo? Sasa niambie, umeenda kuambia huyo Myahudi, maana sio umeassume. Hakusema usivae skirt na usivae long. Hapana, alisema usivae vazi la mwanaume na mwanamke asivae vazi la mwanaume, si ndivyo? Kwa hiyo wewe umekimbilia kwa assumption, umedhania ya kwamba sketi ni vazi la nani? La mwanadada, si vazi la mwanaume. Kwa hiyo imagine umeenda kuambia Myahudi kuvaa skirt ni dhambi, alafu unatumia ile sheria ambayo yeye Myahudi amepewa, atakuonaje? Ataona kama wewe ni kichaa, wewe ni kichaa fulani hivi, au unakuja kunikataza vazi langu, alafu unatumia mila na desturi. Anyway, sheria na torati ilikuwa ni kama mila na desturi ya Kiyahudi. The same way mila na desturi za leo, mtu akifanya kitu fulani ambacho labda ni makosa na anastahili adhabu, kuna mahali ambapo kumerekodiwa, si ndivyo? Na the same way torati ni kama mila na desturi ya Kiyahudi. Kwa unaenda unatumia mila na desturi yake kumwambia kile ambacho anafanya ni dhambi. In fact, tulisoma hiyo Deuteronomy 22:5. Anasema vazi la mwanamke asivae mwanaume. Alafu Deuteronomy 22, hiyo tu 22 verse 32. Anakuja anasema kuna sketi la baba. Kuna mambo anahusisha pale. Alafu anataja kuna sketi la baba. Hiyo hiyo tu chapter. Anazungumzia skirt ya mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu somea katika King James, Zaburi 133 verse 2.
Verse 2.
Aha.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Hiyo ni Zaburi 133 verse 2.
Yeah. 103 verse 2.
133.
Oh, 133, sorry, 133.
Nimeisoma maana wale ambao tulikuwa, I think nilikuwa nimenukuu kipengele kibaya. Ya? Ndio hiki sasa. Wale ambao walikuwa wanaandika ndio hiki sasa. Zaburi 133 verse 2.
Zaburi 133 verse 2 inasema, it is like the precious ointment upon the heart that ran down
Aha. Aha. Ehe. Wow.
upon the part.
Hebu sikia. Itakushangaza kusikia ni nani huyo alikuwa amevaa skirt. Hebu soma.
Nianze.
Aendelea tu.
Even Aaron's part
Even Aaron's skirt.
that went down to the skirts
To the skirt.
of his garments.
Yani skirt, nani alikuwa amevaa skirt? Kiswahili haijatumia, nimetumia King James. Nimetumia King James maana King James inatumia maneno direct, ya? King James inatumia ni tafsiri direct ya moja kwa moja kutoka katika maneno ya asili. Ya, tunapata King James ni tafsiri ya moja kwa moja kutoka katika maneno ya asili, direct translation from the original. Ya? Ndio maana nimetumia King James. Ya Kiswahili unayopata haijatumia jina skirt, lakini nimetumia King James. Anyway, kuna mtu nilisikia alikuwa anafafanua hiyo, but nitafuatilia. Alitumia maneno ya asili, maneno ya Hebrew kuhusu ile Deuteronomy 22:5. Kwa hiyo akasema ile maana ambayo imetajwa pale, nitafuatilia. Hii inagusa tu by the way. Unaweza ukawa mwanafunzi mzuri, tusaidiane kufanya nini? Research. Kwa hiyo alitaja akasema, maana mwanaume asivae mavazi ya mwanamke na mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Kwa hiyo alikuwa anasema jina mwanaume pale sio jina Adam. Anyway, Sijajua jina kamili la mwanaume kwa nini kwa Kiebrania, lakini kwa mujibu wake Adam ndio jina kamili la mwanaume kwa Kiebrania. Kwa hiyo anasema jina ambalo limetumika pale si jina Adam. Kwa hiyo jina ambalo limetumika pale ni jina la warrior. Sote tunajua katika Israeli warrior hakukuwa mwanamke, wanawake hawako wanaenda vita. Nafikiri tunaelewa. Kwa hiyo jina ambalo limetumika pale ilikuwa ni warrior. Si lazima niongezee mwanaume, maana warrior alikuwa obvious ni mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo sijui alisema kulingana na tamaduni zao mwanamke hakuwa anapaswa kuvaa mavazi ya kivita, maana mwanamke hakuwa anaenda vitani, na mwanajeshi hakuwa anapaswa kuvaa mavazi ya kimwanamke, maana yeye ni nani? Mwanajeshi. Atakuwa anafanya nini? Anajidhalilisha. Anyway, wanafunzi wazuri tasaidiana research zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo siyuko accurate, nitaangalia then nitawaletea habari. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa naangalia ile Waebrania, na katika Waebrania last time tulikomea. Nafikiri leo itakuwa vyema tukianzia ule mstari wa 11, leo Waebrania 5:11 hivi. Hebu anzia pale.
Waebrania 5:11 inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia.
Aha.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji mafundisho na mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu
Hebu sikia. Kwa hiyo hapo nyuma nafikiri tulielezea tatizo si mwandishi. Mwandishi angeweza kufafanua, lakini wao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wavivu wa kufanya nini? Wa kusikia. Kwa hiyo anasema iwapasapo kufundishwa na mtu mafundisho.
ya Kristo.
Aha.
Na ninasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mumekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Aha. Kwa hiyo anasema mmekuwa mnahitaji maziwa, lakini si chakula kigumu. Sijui ni hapo nyuma ama hapo mbele ambapo ametaja wangepaswa kuwa walimu. Ha?
Namba 12. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu.
Hebu tuangalie, wacha tumalizie 11. Kwa hiyo anasema mnahitaji maziwa. Kwa hiyo anapozungumzia maziwa, hilo jina maziwa ndio jina lile ambalo hatutasoma, nafikiri tumelisoma sana, ile wa Korintho 3 kuanzia 1. Paulo anasema hata sasa bado nawafanya nini? Nawanywesha maziwa. Alafu amewaita watoto wachanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili jina watoto wachanga halitumiki tu ovyo ovyo. Haleluya. Ili jina watoto wachanga si wakati wote linarifaa kwa waamini. Watoto wachanga si wakati wote watoto wachanga walikuwa waamini. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Aha. Hebu tusome ama subiri kwanza. Kwa hiyo anasema bado mmekuwa mnahitaji maziwa. Kwa hiyo hilo jina maziwa ndio ile ambalo linatumika na Paulo.